Alhamdulillahi rabbil alamin qayyumis samawati wal ardhin mudabbiril khalaiqi ajma'in ba'ithir rusul salawatuhu wassalamuhu alayhim ila almukallafin lihidayatihim wa bayani shara'i'id din bidalailil qat'iyyati wa wadihati albarahin. Ahmaduhu ala jami'i ni'amihi wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karamihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu sallallahu alayhi wa ala ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha alhadirun, ismi Umar, na mimi ni mwanafunzi katika Mahadi Al-Hikma katika marhalatu hii ya idadia. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuhudhurisha mada ya adab katika elimu. Kama mlivyofahamu kwamba katika utafutaji wa ilmu, ama yule ambaye atakayepambika na hiyo elimu baada ya kuipata kwake, kuna sharafu, kuna utukufu, kuna kuheshimika, kuna kunyanyuliwa daraja katika maisha haya ya dunia mpaka maisha ya kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja wale ambao walioamini miongoni mwenu na wale ambao waliokuwa na ilmu. Lakini ukiangalia mwisho wa hii aya ndio imekuja maneno haya, kisha ikamalizia Allahu bima ta'maluna khabiri. Lakini mwanzo wake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum, enyi mlioamini. Allah subhanahu wa ta'ala anawaita walioamini, anawapa amri, mtakapoambiwa fanyieni nafasi. Hapa kuna amri na kuna adabu. Maana yake hii ni amri, litakalopatikana hapa ni adabu. Ili amri hii ipate kutekelezeka, hili ni tendo la adabu. Watakapoacha nafasi kwa ajili ya ndugu zao wengine wakaja kukaa katika zile nafasi, mtakapoambiwa fanshuzu, ondokeni, fanshuzu, afu ndio ikaja yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Bimaana kuwa na ilmu, kunyanyuliwa daraja na kule kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, biduni adabin, hakuna mmoja yoyote, mtu yoyote atakayenyanyuliwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina kuwa na adabu katika elimu. Ndugu zanguni, ama ndugu zangu wahitimu wenzangu tunaomaliza katika daraja hii, tujipambe na akhlaq, tuwe na adabu njema katika kutafuta kwetu ilmu, kwa sababu hii irtifa'u darajat, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake aliyosema nyingine, wama tawadhaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakunyenyekea mtu, hakuwa na tawadhu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua mtu huyo daraja. Maana yake hii kunyanyuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna kwendana na adab. Atawadhu bimaana adamu taali wa takabbur, kuto kujikweza, kuto kujiweka juu na kutokuwa na kiburi. Hii ni adab. Tuwe na adab katika elimu zetu, tuwe na adab kwa mashehe wetu, kwa sababu tukikosa adabu, ndugu zanguni, elimu yetu inakuwa haina manufaa. Tukikosa adab, elimu yetu inakuwa haina manufaa. Al-ilmu zainun wa tashrifun liswahibihi fatlub hudita fununa al-ilmi wal adaba wala khaira fi man lahu aslun bila adabin hatta yakuna ala ma zanahu hadiba. Abul Aswad Duali rahimahullahu ta'ala anaeleza haya maneno, al-ilmu zainun wa tashrifun liswahibihi, ilmu ni pambo na ni utukufu kwa yule aliyekuwa na ilmu. Lakini akamalizia, kama mtu ana adabu, Katika elimu yake, ndugu zangu na wapenzi watukufu, hatuwezi tukafaulu. La khaira fi man lahu aslun bila adabin, hakuna elimu, hakuna kheri yoyote kwa yule ambaye atakayekosa adabu katika elimu yake. Leo tunaona watu wanawaradi mashekhe wakubwa waliofanya juhudi kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, madai baadhi yao kwa kukosa adabu ya elimu yao wanatukanana, yasubu ba'dhuhum ba'dha, mtu anamtukana mwingine kwa kutafuta umaarufu, kwa kujulikana. Inajulikana ni ulimwengu wa Facebook, TikTok, WhatsApp, kwa ajili ya kupata watu, mtu anaona ni bora kuwafedhehesha wengine. Watu wanawatukana mpaka walimu wao. Enyi ndugu zangu wenzangu ambao tumetakharaj, tujipambe na adabu. Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua, na kama tutakosa adabu katika elimu yetu, basi hawa tunaowaona baadhi ya wengine tutawakosea adabu. Anasema mmoja kati ya walimu, haya maneno ni yenye hikma ndani yake, akisema akiwa anamuhadithia mwanafunzi wake, uallimuhu rimayata kulla yaumin falamma ishtadda sa'iduhu ramani, namfundisha kulenga, anasema namfundisha mwanafunzi wangu kulenga kila siku. Falamma ishtadda sa'iduhu ramani, zama pale ambapo mkono wake sasa ushajua kulenga, yule mwanafunzi aligeuza ule kama ndo mshale akamlenga mwalimu wake. Kajua kulenga shabaha, sasa kamgeuzia mwalimu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa adabu. Kwa hiyo tukijipamba na adabu, ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua. Maneno miongoni mwa wanafunzi wa Imamu Malik anaitwa Abdullah ibn Wahb, alisema sahabtu al-Imama Malik 20 aman, nimekaa nimemsuhubia Imamu Malik miaka 20. Fata'allimtu minhu ilman fi amin, nimechukua kwa Imamu Malik elimu ndani ya mwaka mmoja. Waalimtu, na nikafahamu kutoka kwa Imamu Malik, kuchukua kutoka kwa Imamu Malik adaban fi 19 sana, na nimechukua kwa Imamu Malik miaka 19 kujifunza adab. Wa ya laitaha kanat kulluha lillah. Anasema Abdullah ibn Wahb, laiti natamani ingeikuwa miaka yote 20 ningejifunza adab kutoka kwa imamu wangu. Wenzetu walikuwa na adab, Allah subhanahu wa ta'ala akawanyanyua. Kwa hiyo kama tunatafuta kuwa na adabu, enyi wanafunzi wenzangu, tujipambe katika elimu yetu, tujipambe na adabu. Allah subhanahu wa ta'ala atatunyanyua duniani mpaka kesho akhera. Tukikosa adabu, ndugu zanguni, elimu yetu itakuwa haina faida. Sisi ni pambo, sisi ndo maalim, sisi ndo mabango. Tunakwenda kuutangaza Uislamu, tunakwenda kuudhihirisha dini ya Kiislamu katika heshima yake. Kama tutakosa adabu katika elimu zetu, umma utafisidika. Wale ambao wengine tutakao wafundisha nao wataharibika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.